Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lifuatalo ni tamko la kuhimiza chanjo ya uviko kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu. Leo hii siku ya Jumanne tarehe 12 Oktoba 2021 hapa jijini Dar es Salaam na hapa ofisini kwetu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wote mnaonisikiliza, mnaonitazama popote mlipo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu wanahabari, nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi nyingine duniani zilizokumbwa na tatizo kubwa la maradhi ya uviko yanayosababishwa na virusi vya corona, maradhi ambayo yameathiri uchumi wa nchi yetu na mahusiano ya kijamii katika nchi yetu, maradhi ambayo yameathiri uhusiano wa kibiashara na kijamii katika nchi yetu na ndugu zetu katika nchi nyingine. Yameathiri pia ibada ya hija kwa mwaka wa pili mfululizo. Ibada ya hija kupitia maradhi haya imeathirika kwa mwaka wa pili mfululizo. Yameathiri pia uchumi ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kila nchi zimekuwa zikilalamika kwa upande wake. Ndugu wanahabari, Uislamu ni dini, na dini yoyote huwa inamuelekeza mwanadamu mfumo kamili wa maisha yake, maisha ya kimwili na kiroho, yani kiimani. Dini inamuelekeza mtu maisha yako ya kawaida ya kimwili na maisha yako ya kiimani. Hivyo afya ya mwanadamu imeelekezwa umuhimu wake katika Uislamu. Kwa Uislamu umeelekeza umuhimu wa afya ya mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yapatie faida mambo matano kabla ya matano. Katika hayo matano, mojawapo ipatie faida afya yako kabla ya kuumwa kwako. Afya yako ipatie faida kabla ya kuumwa kwako. Kwa kuwa maradhi ya uviko yanaathiri uchumi, uhusiano wa kijamii pamoja na ibada. Kwa kuzingatia hayo, Uislamu unaamrisha mambo matatu. Uislamu unaamrisha mambo matatu. La kwanza, Uislamu unaamrisha kujitibu kwa aliyepatwa na maradhi hayo. Uislamu unaamrisha kujitibu kwa aliyepatwa na maradhi hayo. Uislamu unaamrisha pia, jambo la pili, kujikinga kwa namna zote za kujikinga. Uislamu unaamrisha pia na unakataza kutomwambukiza mwingine. Usimwambukize mtu mwingine kwa maksudi. Dini ya Kiislamu inakataza mtu mwenye maradhi kufanya uzembe akawaambukiza na wengine. Kuhusu kujitibu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jifanyieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa wowote ila ameuwekea dawa. Tadawau ya ibadallah fa innahu lam yadha daa illa wadha lahu dawaa. Kwa hiyo Muislamu mwanadamu anatakiwa aamini kwamba kila maradhi yana dawa. Suala la wanadamu kuyajua na kutokuyajua, hilo ni kutokujua dawa ni suala jingine. Swala la kujitibu ni amri ya dini ya Kiislamu, na anayezembea kujitibu baada ya kuathirika, huyo atapata dhambi, dhambi ya kujiachia kwa kujiangamiza mwenyewe.
Mwenyezi Mungu Subhana anakemea tabia ya kujiangamiza mwenyewe. Anasema katika Qur'an tukufu sura ya pili aya ya 195, na toweni katika njia ya Mwenyezi Mungu wala msijiangamize kwa mikono yenu katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, sijiangamize wenyewe. Na fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Kuhusu kujikinga, Uislamu unafundisha kujikinga kwa njia tatu. Njia ya kwanza, kufanya maombi. Uislamu unakubali au unaamuru kufanya maombi, kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye pekee alitakalo huwa, na tumeamuriwa kumuomba tunapokuwa na shida zetu. Kwa Uislamu unafundisha kwanza kufanya maombi. Pili, Uislamu unafundisha kufuata mfumo wa kujikinga. Na tatu, Uislamu unafundisha kula dawa au chakula chenye maelekezo kuwa ni kinga. Uislamu unafundisha hivyo pia. Njia ya kwanza ya kufanya maombi, kwa mfano tuiangalie kinga. Pale mtu anapotaka kuingia chooni atangulize mguu wa kushoto, wakati wa kuingia atangulize mguu wa kulia, wakati wa kutoka, na ajikinge kwa kuomba aseme: Ee Mwenyezi Mungu Mola wangu, hakika mimi najikinga kwako kutokana na shari za mashetani wanaume na mashetani wanawake. Inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tayari huyu ameshajikinga kwa kutumia njia ya maombi. Atakaingia chooni katengeneza kinga huku nje kabla ya kuingia kwa njia ya maombi. Tayari hapo atakuwa amejipa kinga kwa njia ya maombi, kwa maana yake dua. Na katika kila aina ya maradhi anatakiwa mtu ajipe kinga kwa kuleta kila wakati maombi ya kuomba kukingwa na kuyataja maradhi husika. Kila saa, Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondoshee maradhi haya ya uviko, tuondoshee uzito huu Mola wetu, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ukiamua linakuwa na ukikataa linaondoka. Kwa njia ya kutaja maradhi husika. Njia ya pili ya kujikinga ni kufuata mfumo unaokinga maradhi. Miongoni mwa kinga za maradhi ni kufuata mfumo ambao unakinga maradhi kuingia, kudhoofisha na kushambulia mwili. Bwana Mtume Muhammad sallama ameagiza mfumo kinga hiyo wa kutokula mpaka mtu awe na njaa. Huo ni mfumo wa kinga, mtu kutokula mpaka awe na njaa, na akila naye asishibe, asishibe ndindindi. Kwanza usipende kula mpaka umwe na njaa. Pili, ukila usishibe sana, ni kinga hiyo. Kwa kuto chakula pamoja na kuacha nafasi tumboni kwa kugawanya sawa kwa sawa nafasi ya tumbo kwa mafungu matatu: theluthi ya chakula, theluthi ya maji, theluthi iwe wazi kwa ajili ya pumzi. Kwa atakuwa huyo ana kinga. Kwanza hali mpaka awe na njaa. Pili, akila amegawanya sehemu tatu ya mfumo wa kula. Ana sehemu ya pumzi, ana sehemu ya maji na ana sehemu ya chakula. Ameagiza pia kujiwekea utaratibu wa kufunga swaumu mara kwa mara, na amesema fungeni mtapata afya. Mwili wa mwanadamu unaokingwa kwa mfumo huu unajitengenezea kinga wenyewe. Pia tusahau njia mashuhuri ya kunawa mikono mara kwa mara. Ndio maana Waislamu wanatakiwa kutawadha kabla ya kuswali swala yoyote, zikiwemo swala tano. Kutawadha ni kinga na kutawadha ni tiba. Sasa kwa wale ambao si Waislamu, wao watakiwa sawa nawe mara kwa mara, lakini huu Muislamu atakuja kujikuta amenawa mara nyingi sana kwa siku. Kwa kule kunawa kwenyewe nako pia ni sehemu ya kujitengenezea kinga. Kwa watakiwa ujiulize, je, udhu umewekwa tu hivi hivi? Hapana, udhu umewekwa kwa hikima kubwa, na miongoni mwa hikima ni mtu kujikinga katika maradhi mengi mengi, hasa yale yanayohusu mambo ya wadudu mbalimbali tunaowaita bakteria. Njia ya tatu ni kujikinga kwa kula dawa au kuchomwa dawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha kinga hii, akasema yoyote mwenye kula tende saba Katika tende za ajwa za Madina haitamdhuru yeye sumu. Kwa akaelekeza kumbe kuna kinga ya kula kitu, alafu yale matatizo yakija, yale matatizo yanapambana pale. Kwa atakayekula tende saba za ajwa zile, basi akikumbana na sumu, basi ile sumu inapambana na ile nguvu yake ya zile tende saba. Kwa dini hapa sio lazima tende saba, chochote ambacho ukifanyiwa hicho, maradhi yakija yatapambana na kile kitu, hiyo itakuwa ni kinga, na Uislamu hauna mgogoro na hilo, na bali unaamrisha kufanya hivyo. Kwa muktadha huo sasa, kiongozi mkuu wa Waislamu wa Tanzania Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali amewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuchanja, na ametahadharisha kwamba kutochanja huku tukijua uwepo wa janga la corona ni sawa na kukisubiri kifo kije, jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alisema, asitamani mmoja wenu kufa, asitamani mmoja wenu kufa kutokana na madhara yaliyompata. Yaani hatakiwi mtu kusema mimi nangojea kufa, hatakiwi hivyo. Kwa sababu hatakiwa uwe hai ili ufanye mambo ya jamii yako, uwe hai ufanye ibada, uwe hai ufanye kheri. Kwa unapotaka kufa, maana yake unaikosea sheria. Kwa muktadha huo sasa, ifikie mahala kwamba mtazamo wa dini, kujitibu na kujikinga sio jambo la khiari. Kujitibu na kujikinga sio jambo la khiari. Tukielewa hivyo ni kwamba kwa mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu, mtu kujitibu anapoumwa au kujikinga ili asipatwe na maradhi fulani sio jambo la khiari. Hivyo kwa mtazamo wa Uislamu, chanjo au kinga kwa Muislamu sio jambo la khiari, kwa sababu kanuni ya kisheria inasema jambo lolote ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, basi hilo nalo litakuwa ni wajibu. Jambo lolote ambalo wajibu hautimii ila kwa jambo hilo, jambo hilo nalo pia litakuwa ni wajibu. Sasa bila ya chanjo huwezi kuhiji, na kuhiji ni wajibu. Muislamu yoyote ni wajibu kuhiji, itabakia gharama hana. Na tayari wenye nchi washasema, wewe raia unayeingia katika nchi ya Saudi Arabia ni lazima uchanjwe, na wewe naye kuhiji ni wajibu. Kwa hiyo Muislamu anageuka moja kwa moja, kuchanja ni wajibu ili aweze kwenda kutekeleza jambo la wajibu. Neno hiari ishaondoka tayari, kwa sababu kuna jambo la wajibu halitekelezeki ila kwanza ipatikane masharti, na mojawapo ya masharti ni kuchanjwa. Kwa Muislamu sasa kuchanja ni wajibu ili aweze kwenda kutekeleza ibada ya wajibu ambayo ni ibada ya hija. Neno hiari limeshaondoka tayari. Lakini pili, bila ya chanjo mtu hawezi kusafiri kwenda ya nchi kununua nje ya nchi kununua bidhaa, biashara, au wengine nje ya nchi kufanya kazi. Na wote tunafahamu kwamba kufanya kazi ni wajibu. Kufanya kazi ni wajibu, sio hiari. Mtu afanye kazi apate mkate wake wa siku. Sasa kuna nchi hazikupokei wewe kwenda kufanya kazi nchini kwao kama hujachanja. Kwa hiyo huwezi kusema kuchanja ni hiari. Ni hiari kwenye maoni yako wewe. Wenzako sio hiari, lazima uchanje ndio ukuruhusu kufanya kazi. Lakini pia bila ya chanjo, uwezekano mkubwa kuambukizwa na kuwaambukiza wenzako. Utawalazimisha sasa watu wakukimbie. Utawalazimisha watu wakukimbie. Uko na wenzako mmekaa, wenzako watakukimbia tu. Kwa sababu hadithi inatufundisha mkimbie mwenye ukoma, firra minal majdhum, mkimbie mtu mwenye ukoma, firara laka minal asad, kama unavyomkimbia simba. Yaani haiwezekani wewe una maradhi, tena maradhi ya kuambukiza, alafu mlazimishe mwenzako akukumbatie, akuhagi, muenjoy, mkae pamoja. Haiwezekani. Kwa sasa wewe kama kwako wewe unaona kuchanja ni hiari, itakuwa ni hiari kwenye maoni yako, lakini si hiari kwa huyu mwingine ambaye atakakae na wewe. Kwa njia hizi tatu hiari huioni. Ibada lazima, kusafiri nje kuangalia maslahi, lakini mchanganyiko na wenzako. Kwa lazima hapo napo unaona neno hiari linakuwa linaondoka. Kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwataka Watanzania wachanje hii chanjo ya uviko na kwamba chanjo ni hiari.
Sio lazima. Hii ndio kauli ya rais. Chanjo ni hiari, chanjo sio lazima. Kwa sisi watu wa dini huku sasa na watu ambao tunatafakari maneno na yanapotoka, hiyo inaitwa desturi ya muungwana. Muungwana hata kama akitaka kusema kitu cha kulazimisha, anatumia lugha iliyopoa, lugha baridi, lugha ya heshima. Ndiyo maana ya kusema rais, chanjo ni khiari. Lakini kidini chanjo haiwezi kuwa khiari, kwa sababu kumtii mtawala, mtawala akisema chanjeni, chanjeni, sisi pale kidini hatupimi maneno, tunapima msemaji. Sasa mkuu wa nchi anaposema chanjeni, na hiyo amri yake haipingani na dini, kutii amri hiyo ni wajibu. Kiongozi yoyote wa kisiasa, wa kimamlaka, akiamuru kitu alafu kile anachokiamuru hakipingani na dini, kutii amri hiyo ni lazima. Kwa hiyo ulazima unakuja kutokana na muamrishaji na kutokana na alichokiamrisha hakipingani na mamlaka za Mungu, hakipingani na amri za Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anafundisha sallallahu alaihi wasallam, anasema watiini viongozi wenu, atiu umaraakum, atiu umaraakum, watiini viongozi wenu. Hivyo kila Muislamu hana khiari kumtii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madhali amri yake haiamrishi jambo la haramu. Akiamrisha jambo la haramu inaitwa innama ta'atu fil ma'ruf, hakika hapana vingine, utii utayagusa yale mema tu, yale ambayo sio mema huwezi kutii. Kwa ndugu wanahabari, niyafunge mazungumzo yangu baada ya kuizungumzia chanjo, niyafunge mazungumzo yangu kwa kuwakumbusha Watanzania mambo matano. Baada ya kuizungumzia chanjo, niyafunge mazungumzo yangu kwa kuwakumbusha Watanzania mambo matano. Jambo la kwanza, anayewaambia nyinyi Watanzania msichanje eti kwa kuwa yeye hajaridhika na maelezo. Mtu anasema msichanje kwa sababu mimi sijaridhika. Mimi sijaridhika. Mkuu wa nchi ameridhika. Mkuu wa nchi ambaye anawateua wakemia, anawateua madaktari, anawateua mawaziri. Kwa sababu unaposema wanaoteuliwa na hawa chini ya mkuu wa nchi, kwa mantiki ya kawaida ndio kawateua hivyo hata yeye. Sasa mkuu wa nchi ambaye ana vyombo vyote vya utafiti anasema chanjeni. Raia wa kawaida awe na uongozi wa aina yoyote asema msichanje kwa sababu hajaridhika. Anayetamka maneno kama hayo, huyo ni mchochezi. Ni mchochezi kwa sababu anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba wataalamu walioko Wizara ya Afya hawana uaminifu wala weledi, ila yeye anao uaminifu na anao weledi. Hiyo ndio natija, yani ndio maneno yanavyozaa. Maneno huwa yanaumba kitu. Mkuu wa nchi kaamrisha jambo, mkuu wa nchi ambao watafiti anao, wataalamu anao, alafu mtu ambaye si mkuu wa nchi anasema mimi naona bado hii haijakaa sawa, msichanje mpaka mimi niseme au mpaka mimi niridhike. Maana yake huyu anaonyesha wazi kwamba anawataka raia waondoe imani kwa rais, walete imani kwake. Huo ndio uchochezi ambao hatuutaki katika nchi. Kwa muktadha huo, kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kuletwa chanjo nchini kwetu na yeye mwenyewe amechanja. Sasa je, Mheshimiwa Rais atakuwa amechanja bila utafiti? Maneno hayo ya wachochezi ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Sababu raia ikifikia mahala akiona kwamba kumbe rais katuamuru jambo lenye madhara, lakini mtu fulani anatuambia jambo ambalo halina madhara, maana yake unawasalitisha kwa kiongozi wao mkuu, wanapoteza imani kwa kiongozi mkuu. Huo ni uchochezi, hatuwezi kuuachia. Lazima tuuseme, tuukemee, na ni jambo baya hilo. Kwa anayekuambieni wa Tanzania msichanje, awe askofu, awe shekhe, awe vyovyote awavyo, kwa Waislamu huyo maana yake anawaambia Waislamu msiende hija, kwa sababu kule hija hamtopokewa mpaka mchanje. Sasa akikwambia msichanje, maana yake Muislamu wewe usiende hija, ndio maana yake. Na pia wewe bwana usiende kusafiri nje ya nchi kutafuta bidhaa, biashara, maisha, usiende kufanya kazi, lakini usichanganyike na wenzako.
Lugha ya upande wa pili inazungumza hivyo. Sasa kazi ni kujadili, je, anayekwambia hivyo anakupenda au anakusaliti? Sasa ni wewe kukaa chini kutafakari, maana mwanadamu ameumbwa na akili ya kuzaliwa. Kama hujachanja huwezi kwenda nje kwenye biashara kununua mizigo yako. Kama hujachanja huendi Maka kufanya ibada. Kama hujachanja itafikia mahala wenzako wanakunyanyapaa, hawawezi kukaa na wewe, wanakuogopa. Alafu anayekwambia usichanje yeye ndio anakupenda sana. Sasa ni rahisi kutafakari kwa akili ile ya kuzaliwa. Kama yeye anao weledi, yeyote yule anayewazuia Watanzania wasichanje, kama anao weledi na utaalamu wa kutafiti kila chanjo, huwezi kuanzia kwenye chanjo ya corona. Sababu kuna chanjo ya homa ya manjano, kuna chanjo ya surua na nyinginezo ambazo Watanzania wamechanjwa na bado wanachanjwa kila leo. Kwa nini mtaalamu anayekataza watu chanjo aanzie na hii chanjo ya COVID? Kwa nini? Ilikuwa tuanzie tena ile ya watoto, ile ya surua ndio zaidi, kwa sababu akidungwa mtoto kwenye mapaja siku ile akija mnamtia mabarafu mtoto. Lakini imani yetu ni dawa na baadaye mtoto anufaika kweli. Kwa lengo la mtu wa aina hiyo ni kuiondosha imani ya Watanzania waliompa Mheshimiwa Rais, na hilo ni kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Yatakuwa itokee pati ya tatu sasa, kama sisi viongozi wa dini tukemee kwamba hiyo lugha hiyo unamvunjia heshima rais wa nchi. Jambo la pili, niwakumbushe Watanzania, niwakumbushe kwamba kuna baadhi ya Watanzania wenzetu hawataki kupokea, hawataki kukubali na kupokea mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Mwanamke mwenyewe anavaa ushungi, mwanamke anayevaa ushungi na kujiheshimu, jina lake aitwa Samia Suluhu Hassan, tena ni Mzanzibar, tena ni Muislamu. Mpango wa Mungu umehukumu hivyo. Huo ni mpango wa Mungu kwamba rais wa awamu ya sita atakuwa ni mwanamke, tena atakuwa anavaa ushungi, anavaa hijabu, tena atakuwa anajiheshimu, tena atakuwa ni Mzanzibar asili yake, tena ni Muislamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni wajibu kwa mtu apokee mpango wa Mungu. Mwanadamu hatakii kupingana na mpango wa Mungu. Tuukubali mpango wa Mungu, tuuridhie mpango wa Mungu. Sasa wanapojitokeza baadhi ya Watanzania wenzetu wakataka kutuondoshea imani yetu kwa Mheshimiwa Rais Samia, huo ndio uchochezi huo sasa huo. Kwa sababu ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunapaswa sote sasa tusikae kimya, tuwakemee, tuwakataze kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Kwa sababu siku zote jahazi wakati mtu analitoboa na unamtazama, maji yakijaa mnazama wote, lakini kutoboa toboa peke yake. Tunakwambia hiyo unachokifanya hicho unamvunjia heshima. Inaonekana hujaridhika rais kuwa huyu. Ndio mpango wa Mungu kishakuwa. Kwa tuupokee mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa wanaokuja kwa lugha ya kasoro ya chanjo tuwakemee. Wanaokuja kumfundisha na kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais kwamba katika kufanya teuzi zake eti anaokota okota watu tu, tuwakemee. Yaani ukimsikia mtu aropoka ropoka maneno kama hayo, wewe rais umeteua okota okota watu tu, takiwa tumkemee. Tumwambie rais ni taasisi, rais ana vyombo vyake vya kutafiti, rais ana vyombo vya kuchunguza. Ukimwambia unaokota okota, ndio unamtukana, unamdhalilisha, unamvunjia heshima. Atakiwa tumkemee, tusimkalie kimya. Na wale wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi, wanaojifanya kufungua chuo cha uongozi kwa lengo la kuikosoa serikali baada ya kuondolewa katika uongozi wa chama, na wenyewe tuwakemee hivyo hivyo. Yaani unafungua shule yako ambayo mwanafunzi wewe mwenyewe, mwalimu ni wewe mwenyewe, lakini shule yote ukitizama ina mantiki ya kumkosoa rais na kuonyesha kwamba uongozi mzuri unaujua wewe. Huko ni kumvunjia heshima rais. Hawezi kuachwa mtu wa aina hiyo, ni makosa makubwa. Lazima mambo ya shule yako hiyo wewe ungeifungua kipindi kile, au umesoma baada ya kuondoka kwenye chama ndio umesoma ukapata elimu ya ualimu? Kipindi kile ulikuwa huna muda wa kufundisha. Kwa wewe tushakung'amua. Mpango wako wewe ni kumvunjia heshima rais, na sio watu wa dini hatukubali.
Sio eti nyie mharibu amani ya nchi, nchi ivurugike, alafu mtuambie sisi tuombe dua. Tunawakemea mapema kwamba ukifungua shule yako ya kufundisha uongozi, lakini shule yenyewe lengo lako ni kumdhalilisha rais, kuonyesha wewe unajua uongozi vizuri, unajua kulinda nchi vizuri, tunakukemea, wacha kwa hatua hii ambayo ina mfumo huu. Maana hatua kidini ziko nyingi, lakini hii ni hatua mojawapo ya kumkemea kiongozi ambaye amekushaondolewa kwenye uongozi wa chama na sasa anabakia kuwa na chuo chake anafundisha, lakini chuo chenyewe chote elimu yake mwisho ni kumkejeli rais na kuonyesha rais haongozi sawa. Tunamkemea. Tukikaa kimya hatuwezi kufika mahala salama. Ndugu wanahabari, jambo la tatu, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Narudia, tumkemee kwa sauti moja yule Mtanzania mwenzetu anayemkejeli Mheshimiwa Rais Samia kwa mavazi yake. Tumkemee sote bila ya kujali dini zetu. Tumwambie kwamba Tanzania haina pingamizi kwa rais au Mtanzania yoyote kushika na kutii dini yake kwenye mavazi, maneno na ibada. Na ndiyo maana rais yoyote anao uhuru wa kwenda msikitini au kanisani. Pale akiingia kanisani ni rais bado yule, akiingia msikitini ni rais bado yule, lakini hatumwambii kwamba serikali yetu leo kaipeleka msikitini au kanisani. Hatumwambii kwamba bwana wewe umeipeleka serikali kwenye mapambio, hatusemi. Hatumwambii do serikali ile inasujudu, hatusemi hivyo, kwa sababu bado anavyoambiwa mtu ana uhuru wa kuabudu, rais naye ni miongoni mwenye uhuru wa kuabudu, na kuabudu Kuislamu haishii kuswali na kuhiji na kufunga Ramadhani, hata kuvaa ni sehemu ya ibada. Kwa yule ambaye anamkejeli rais tumkemee. Kwa muktadha huo, hijabu ya Mheshimiwa Rais Samia na ibada zote anazozifanya kwa kuwa ni Muislamu, hilo sio tatizo wala tabu kwa Watanzania. Hivyo tusitoke nje ya mstari tukaipeleka nchi yetu kubaya. Kwa tunakuomba mama yetu Mheshimiwa Rais Samia, endelea kuvaa hijabu, endelea kuswali swala tano, funga saumu yako, simama usiku kwa ibada na endelea kutekeleza ibada nyingine na kutenda mema. Kamwe usifadhaike wala usikatishwe tamaa na maneno ya baadhi ya Watanzania, kwani wenzetu wengi wengine hawakupata malezi yenye kinga. Hawakupata malezi yenye kinga kwa wazazi wao. Kawaida mtoto ukizaliwa, baba yako huwa anakuelekeza, mwanangu fanya hivi, mwanangu mtu mzima usimwambie hivyo, mwanangu jirani kaa naye hivi. Sasa wengine hawakubahatika hilo. Sasa mtu kama hakubahatika hilo, anaweza akasema maneno hayo kumkejeli mzee wa mwenzake bila kujua madhara yake. Kwa hiyo basi tumwambie Mheshimiwa Rais, samehe, samehe na kazi iendelee. Samehe na kazi iendelee. Jambo la nne, niwakumbushe viongozi wote kwamba msikae kimya pindi Mheshimiwa Rais Samia akivunjiwa heshima, kwani minong'ono imeshaanza kuwa rais akiwa Muislamu wanaomkejeli na kumdhalilisha hawachukuliwi hatua, lakini rais anapokuwa rais sio Muislamu hawathubutu kufanya hivyo. Tufahamu kwamba rais ni rais tu, rais ni rais tu, awe wa dini yoyote, rais ni rais tu, awe jinsia yoyote, rais ni rais tu. Tunapaswa kumheshimu na kumtii. Kwa tusijenge utamaduni kwamba rais akiwa wa dini hii mfumo wetu ni huu, akiwa rais wa dini ile mfumo wetu ni huu, akiwa rais wa dini hii hao wakimkejeli na kumchezea tunawachukulia hatua, akiwa rais wa dini hii hao wakimkejeli wakimsema tunamgoja eti yeye mwenyewe aseme. Tusiwe hivyo Watanzania. Ama wale ambao wanamkejeli Mheshimiwa Rais katika uteuzi, eti anateua na kutengua kwa kigezo cha ukabila, jambo ambalo mwenyewe Mheshimiwa Rais amelikana na kulikemea, hao nao pia tuwakemee kwa kuwa hawaitakii mema nchi yetu, kwani wakimaliza la ukabila wataingia kwenye udini. Wakimaliza la ukabila, sisi tunyamazeni tu kwamba rais, wakimaliza ukabila, ukanda, itakuja baadaye dini. Kidini hapa vipi? Itakuja hiyo. Watu wa aina hiyo hawaitakii mema nchi yetu, kwani wakimaliza ukabila wataingia kwenye udini. Afya kwa umoja na mshikamano wa Watanzania, na tutambue kwamba Mtanzania yoyote, Mtanzania Yoyote anapojiona ametenguliwa kwa sababu ya ukabila wake, ndiyo anaiambia jamii kwamba aliteuliwa kwa sababu ya kabila lake. Ukiamini kwamba mimi nimetenguliwa uwaziri wangu, nimetenguliwa ukuu wangu wa mkoa kwa sababu ya kabila langu, inaonekana basi wewe uliteuliwa kwa sababu ya kabila lako. Sasa itakuwa ni kabila juu ya kabila, tabu iko wapi? Lakini ukiamini nimeteuliwa kwa uwezo wangu na nafasi hizi ni nafasi za khiari kwa mkuu wa nchi na ana vyombo vingi, anapomteua mwingine hamuwezi kuzalisha neno ukabila, hamuwezi kuzalisha neno ukanda. Huko ni kuitia nchi yetu kwenye matatizo, na hatuwezi watu wa dini tukanyamaza sasa tukawaachia wanasiasa wafanye hivyo, mwisho nchi ingia kwenye matatizo, tunabakia viongozi mtuombee dua. Hatuanzii na dua, tuanza na haya kurekebisha yale yanayoharibika, na hiyo ndiyo kazi ya dini. Jambo la tano na la mwisho, ndugu waandishi, mimi ndugu yenu na Mtanzania mwenzenu nilibahatika kuridhiwa na nchi yangu ya Tanzania kwenda katika mkutano wa kujadili chanjo ya mtoto katika mji wa Dakar kule Senegal. Nilishiriki hiyo. Nilishiriki mkutano wa kujadili chanjo ya mtoto. Tukamjadili mtoto katika hoteli kubwa King Fahd Palace Hotel, tukagawana, madaktari wana sehemu yao, wanasiasa sehemu yao, na sio viongozi wa dini tulikuwa na sehemu yetu kama hivi. Tukajadili chanjo kiimani, chanjo kidini, tukaijadili kwa kina sana. Lakini pia nikapata bahati nyingine ya kwenda katika mkutano mwingine Addis Ababa kwenye ukumbi wa AU. Alhamdulillah, nilishiriki mkutano pia kwenda kujadili afya ya mtoto. Kwa nimejifunza mengi, na ndio maana nathubutu kuwaambieni jamani, twendeni tukachanje ili tuende sawa na tujiweke katika nafasi ya kuweza kuruhusiwa kushiriki ibada ya hija mwakani na kuweza kusafiri nje ya nchi kibiashara na kikazi na mengineyo. Na wale wanaoitumia chanjo kama mtego wa kumsaliti Mheshimiwa Rais, tuwakemee, tuwakemee na tuwaelekeze tusielekee huko, ili tuendelee na kitu chetu kinachoitwa umoja wetu wa kitaifa na udugu wetu. Yale madogo yanayoingia kati yakitaka kuhatarisha umoja wetu, tukiwaona wanasiasa na watendaji hawayashughulikii, sisi watu wa dini ni wajibu wetu kuingia. Habari ya kuwaachia wao wakaharibu, kisha baadaye watu waambie sie fanyeni dua huko misikitini na makanisani. Kuna jambo likiharibika tulikemee mapema na tulielekeze na litolee maelekezo. Nawashukuru kwa kunisikiliza, na kwa tabia yenu nyinyi huwa mnapenda kuuliza. Kwa tabia yenu huwa mnapenda kuuliza. Nikupeni nafasi ya maswali matano. Unajitambulisha na baadaye unauliza, unasema chombo chako unachotoka, unaniuliza swali. Sababu nikiwaambia msiulize, tabia yenu inaweza kuwa ndio story. Sheikh kaongea lakini hakuuliza maswali, hakukataa maswali. Front page. Na
Mimi naitwa Adam Damian, natoka Star TV na Radio Free Africa.
Adam Star TV ndio kaka?
Mimi nilikuwa nahitaji ufafanuzi kidogo. Najua umezungumzia mambo mengi kuhusiana na taifa na kimataifa kwa ujumla.
Sawa. Ndio.
Kama ulivyosema, kuna baadhi ya nchi huwezi kuingia mpaka upate chanjo ili uweze kuruhusiwa kuingia, lakini tumeona kuna mgongano kama ni wa kimaslahi. Sasa sijui dini inaelekeza vipi? Kwa mfano, ukichanja chanjo ya taifa fulani, nchi fulani hawakupokei, ni mpaka uchanje chanjo ya wao wanaoiamini. Hii iko vipi kidini na kimwelekeo? Kwa sababu hapa inaleta kidogo conflict of interest. Hii inakuwaje?
Kwanza kuna uchanjaji wa aina tatu nimeuelekea sababu hapa. Kuna mimi nachanja ili niruhusiwe nikafanye biashara. Hapo ni lazima niangalie nchi ninazokwenda wanataka chanjo aina gani. Lazima niheshimu chanjo hiyo, sababu lengo langu mimi sikuingia kwao. Kuna mimi nachanja ili niingie nchi ya Saudi Arabia. Lazima niangalie Saudi Arabia wanapenda chanjo gani. Habari ya kwamba wao kwa wao wana maslahi yao ni kweli, lakini bado mimi nalazimika kuchanja kama kigezo cha kutengua mtego ili mimi niingie. Kwa maslahi yao siwezi kuyakataa, lakini siwezi nikasema madhali nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnashindana kibiashara katika chanjo na mimi sichanji, itakuwa na wewe huingii, huendi kununua maskani, huendi kununua malori, huendi kununua nini.
Huendi kuagiza container ya nguo, huendi kufanya hivi. Kwa lazima niingie. Kwa hiyo dini inakuambia lile ambalo linakuzuia kutenda wajibu lenyewe linakuwa wajibu ili ufanikiwe kutenda wajibu. Kwa anatakiwa aingie kule na achanje ile chanjo ambayo wale wenyewe wanataka. Na hiyo ndio kawaida, hata sisi wenyewe katika majumba yetu. Kila mmoja katika nyumba yake ana sheria zake alizoweka. Yaani kwa mfano mtu kaja na nyumbani kwako na kiguo kimebana lakini amejistiri. Kwa sheria za nyumba yako sasa mtu kama yeye huingii nyumbani kwangu. Lakini nimevaa, umevaa kwa mujibu wa sheria za mwingine, lakini kwa sheria zangu nyumbani kwangu hujavaa, kabadilisha nguo. Lazima utii.
Swali la pili. Umeshiriki kwenye mikutano miwili tofauti ya kujadili, nafikiri ni chanjo kwa ya uviko kwa watoto. Hem, tuambie, tupe feedback huko ya hiyo mikutano imekuwaje?
Kwanza mikutano hii miwili ni mikutano ya chanjo, lakini sikutaja uviko.
Okay.
Kule nchini Senegal kulitokea mgogoro wa kiimani kwamba mimi hapa ninapochanja mapema kwenye maradhi fulani, maana yake mimi namwambia Mungu na kinga hapa, silete hiyo. Je, imani inasema nini? Sasa rais wa nchi ile akagundua mgogoro wa kiimani huu mimi siuendeshe kisiasa huu. Akawakusanya viongozi mashekhe wa dunia, kina Sheikh Hamza Yusuf tumekuta kule nani wa Marekani, kina Dr. Majid, kuna mashehe kutoka Ghana, mashehe katikati pale Mali, tumekaa nao wote. Lakini sosi ya msingi, je, mimi ninapotengeneza chanjo ya kitu fulani, imani inasema nini? Tukagundua imani inaruhusu, tukawafungulia na wenyewe wakaridhika.
Kwa hiyo yote miwili ilikuwa inahusu
Huku ni afya ya mtoto. Hiyo huko ni afya ya mtoto kwa ujumla. Yaani huyu mtoto afya yake, imani inasema nini? Sababu kuna baadhi ya wenzetu duniani huko wanapenda sana mvuto wa kauli za kiimani. Kwa kauli za kidaktari wakati mwingine hawaziheshimu sana, lakini kauli za kiimani zikija wanaziheshimu. Sasa watu wa kiimani wakikaa, tukatoka na tamko. Nadhani inabidi siku moja niandae mkutano nanyi ili niufafanue mkutano mzima ule.
Najua viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa kuhakikisha tunaendelea kuwa na umoja wa kitaifa, amani na mshikamano kama ambavyo tupo sasa hivi.
Ndio.
Katika pengine kama ulivyoeleza kwamba wananchi wanakuwa na uoga kwa sababu pengine labda ya elimu duni kutokuipata juu ya mwitikio wa hii chanjo ya Uviko 19. Tumeona katika awamu ya serikali iliyopita imekuwa ikihimiza mambo yake kuhusiana na kujikinga au kushughulikia masuala ya COVID-19. Lakini pia serikali hii pia ina mambo yake au ina maelekezo yake kama ambavyo tumekubali chanjo. Pengine kama viongozi wa dini sasa, maana tumeona katika serikali iliyopita kumekuwa kuna hili tumejikita kwamba tuombe sana Mwenyezi Mungu, tufunge, tutumie dawa zetu za asili na vitu kama hivyo. Lakini katika awamu hii viongozi wa dini kama hamtuambii sana kwamba tuombe sana Mwenyezi Mungu, badala yake tuna support sana chanjo. Hii iko vipi?
Kama waraka wangu ambao nitaugawa kwako, Uislamu unafundisha kujikinga kwa njia tatu: maombi, kufuata mfumo, kula dawa. Nimetaja mapema na nitagawa hii karatasi. Njia tatu: maombi, kufuata mfumo, kula dawa. Maombi, kufuata mfumo, kula dawa. Na tatizo ni kwamba watu wanajadili maoni ya serikali mbili, wanayajadili kwa maslahi ya kisiasa. Kwa siasa ni mchezo wa kukosoana, ndivyo ulivyo. Lakini kiukweli serikali iliyopita haikuwa ikikataa chanjo, ilikuwa ikieleza utafiti. Yaani msiavamie tu mambo bila utafiti. Mbona wenyewe hivi? Maanake utafiti. Na mkuu wa nchi wa sasa ameturidhisha alipotuambia, mimi jambo hili nitaliundia kijitume. Akaunda kijitume. Na siku ile tume inawasilisha kwake, tumeona mikaratasi inapelekwa. Bado tu mawazo ya kisiasa, watu hawaamini, wanataka eti yule mjumbe wa tume aje ansomee mimi nyumbani kwangu ndio mimi niridhike. Katika tuundia kijitume, na akasema jambo hili mimi nitaliundia tume. Na tukaona kwenye vyombo vya habari, nyinyi mkatutangazia, nyinyi ndio kazi yenu hiyo. Baadaye makabrasha yale yakagaiwa, matokeo tukaambiwa ni haya. Bado yete nataka mimi binafsi yangu niridhike peke yangu. Simwamini mkuu wa nchi, simwamini waziri wa afya, simwamini naibu, simwamini katibu mkuu, siamini kabineti nzima, siamini mfumo wa nchi. Huo ni uchochezi.